Juu ya usalama mdogo, pia hali za janga za moto. Hii jeudi mukata Nyalukemba mulionekana janga la moto. Ni nyumba tatu ndizo zimeteketea, ilikuwa ma vers 9h, ni mu avenue Albert Kayabu 6. Ni moto ilianzia mu nyumba moya ambao ya étage ya bwana Chiza, na nyumba ingine ya brick pale iliweza kukamata moto, vitu vingi vimeweza kuteketea na nyumba tatu zimeweza kubomolewa maparties moja moja kwa kuepukana na propagation ya moto. Ni kusema kama hali za janga za moto bado kuisha. Hali ingine ni bwana Murula Chirimwami Jospin. Huyu bwana ni Mushweshwe.
Jospin Murula.
Mushweshwe, oui, Murula Chirimwami Jospin ameweza pigwa risasi na ndugu yake. Ndugu yake Sepuri alienda dossier ya kijeshi mwa AFC, walikuwa na problème zao za mujama. Grand frère alifika na aliweza kufiatulia petit masasi na petit anapatikana ndani ya hospitali kupata matunzo. Bwana Dieudonné Karibadu aliweza kupotea ngambo za Kavumu, njo kwabo groupement ya Bugore pale ni Kabare. Balikuwa retrouver mwili yake kwa décomposition mu concession ya Inera Mulungu vendredi après kutafutiwa na jamaa siku za kutosha, lakini hakuweza kupatikana, lakini aliweza kutwa amefariki.
Pole sana.
Ni watu ambao walikuwa wanenda shambani ndio waligundua mwili, na bakubwa ya huko walienda, chef de groupement wa Miti, chef de centre wa Kavumu na wanamemba wa jamaa na Croix Rouge walifika pale na mwili iliweza kuondolewa na kwenda kuzikwa. Huko Kalehe ni watu wawili, kuko dada mmoja na mwanaume wenyewe walikuwa walipelekwa na maji ya mvua, mvua zenyewe zilinyesha jeudi, na mwili bado ya wale wahanga bado kupatikana. Mimea imeharibika vikali, maafa imekuwa mengi
Kalehe pale.
pale. Hapa ngambo za Mwenga tunakuwa Kamituga, ni watu tatu ndio ameweza kufariki kutokana na kushambuliwa na watu wenye kumiliki silaha, na bado watu wale nyumba zinaendelea na kutatizwa, watu wanaendelea na wenye kumiliki silaha wanaendelea na kutesa raia. Hali ingine ni huko Uvira, tariki 7 mvunja noti moja aliweza kuuawa, tariki 8 mvunja noti mwingine aliuawa, tariki 11 mvunja noti mwingine ameweza kuuawa. Ni kutokana na usalama mdogo kwa Uvira, wanasema nako antuka insécurité na battre record, na wanaendelea kuingilia watu ndani ya manyumba. Hali ingine ya usalama mdogo ni mambo ya kujitungika. Kijana mmoja wa miaka 23 tunakuwa mu Avenue Ntwali.
Mtwali.
Avenue Ntwali ni mu quartier Kasali.
Kasali pale. Kwa Selela.
Nasalimia chef de quartier Ramazani Selela, mutu bien.
Mutu bien.
Ule kiana alikuwa anatumika munganda moja huko simbali ya mtaa wa Kadutu, na huyu ameweza kujitungika na moustiquaire kama chandarua, njo banasema sikumbuke mu Kiswahili.
Chandarua wewe.
Chandarua.
Na inasemekana alikuwa anaandikia wandugu wake ma message kama iko desi na maisha, naonekana kifo chake kilikuwa planifié. Hizo njo habari za usalama Bukavu. Antuka kukuwa grand chose, tuna féliciter service za sécurité kwa hili juma. Ni batu tu ya Kadutu njo banaendelea na kulia ngambo za Mabuolo kule, endelea na kulia usalama mdogo juu ya watu wako wanaoingilia, lakini semaine en tout cas bitu bilikuwa un peu bien juu en tout cas hatukupata habari za usalama nyingi. Habari zingine ni za siasa, ambako ulisikia kama huko Goma ambako ule watu tatu waliuawa na drone, njo wanasema na drone, na mulikuwa Mfransa mmoja, mama moja Mfaransa.
Na drone. Mtumishi ku UNICEF.
Ule tunjo bako banasema juu ni Mfaransa, bakongole bana fariki kila leo, Na tunasikia wametia commission ya kujua sababu gouvernement ya Kinshasa inasema haiko concerné, AFC inasema haiko concerné, wanasema wanatia commission yenye iko indépendante kwa kudéterminer ni wanani walihusika na ile mauaji.
Mauaji.
Ingine ni mambo ya constitution yenye iko ku table. Banasema il y a un certain Sele huko mjini Kinshasa, anasema amefanya pétition na watadéposer kibarua chao kwa Assemblée nationale le 9 avril. Balishapata plus de 50 000 signatures.
Banalomba nini?
Banalomba changement, hapana révision, changement ya constitution, tuingie mu 4e république.
Ya constitution. Ah bon?
Na mwa ile kibarua anasema Tshisekedi kama rais wa Congo wanalomba 12 ans ya mandat tena wamuongezee à partir ya 2008 bamupe tena 12 ans ya mandat. Ulisikia vyenye biko na wazo, uliona tweet ya bwana Pasia Katembera yenye anasema Modeste Bahati Lukwebo kwa muvizere bamunyanganye mali yake naweze kufuatiliwa ngambo ya kisheria. Na leo kuko congrès ya AFDC allié juu le mwenye ana initié pétition, ana initié kibarua déjà ilishakuwa na plus de 40 signatures. Leo tumesikia kama AFDC iko na congrès, bana presse congrès avant rentrée parlementaire ya kesho le 16. Munasikia mambo ni zigiritu zagara.
Zagara.
Tutaiongelea usi ndani ya studio.
Bon, hali ingine ni hali ya viungo vya uzazi. Mulisikia manono ha? Kuko journaliste wa RTNC mwenye alipoteza maisha Justice Populaire juu alisema alipeleka viungo vya uzazi vya mwenzake mwanaume, na huyu bwana après kuuawa wamekuta kama ni habari za uongo na ni habari zinaleta uvumi hapa mjini Bukavu, tutaizungumzia.
Mwalikufa.
Ingine heka heka, heureusement Eletere Misegi mu studio, ni dossier ya pale ku Feu Rouge ambako kulileta heka heka hii juma. Nawaza saa Papa Misege labuda atazungumuza,
Sasa malalamiko atatupatia ile malalamiko.
atatuambia mambo ilikuwa namna gani.
Malalamiko ya raia namna gani? Wewe.
Mais kuko batu, kuko prof Ladislas njo comment il s'appelle, kuko délégation ya AFC yenye iko mu province juu ya kuévaluer.
Prof Stanislas Baleke Ruduka.
Ok, merci beaucoup. Banakuya abo njo bako banakuya angalia juu ya hivi ya ma PPP.
Stanislas Baleke Ruduka. Mam, wewe.
Tunisikia kama PPP iko pale tena ku Feu Rouge, abo njo batatu expliquer bitakuwa namuna gani.
En tout cas
Sijue kama Papa Eletere balisha kutanana na professeur Stanislas Baleke.
Stanislas Baleke Ruduka. Daira aliona liwali wa jimbo akasema mimi nafika Bukavu.
Bon, njo habari bon kusudi paske ninaona ninasikia pasteur atenda kanisa ye Papa Eletere, donc tunaachia pale.
Wewe.
Me iko na shie, anasema iko na shie mpaka mwisho.
Iko na shie bila tatizo.
Alisema iko na shie mpaka mwisho ya kipindi, juu niliona kama tendo kanisa njo nika synthétiser
Mpaka mwisho ya kipindi.
Iko
Sasa vile
mambo ya insécurité, mambo ya mubarabara. Il y a un boxeur répondant au nom de Didier. Jeudi alikuwa naenda tafuta dawa ya mvuki pale mpori ya Windi, gari moja ilichomoka ilimusaga, alikuwa kumoto yake amepoteza maisha. Incident ingine ilifanyika ngambo ya Panzi kule kwenye wanaita kwa Machara, ni binti wa chini ya miaka 10 na alikuwa percuté na gari. Na unajua ili juma déjà dans une semaine tulienregistré la mort de trois personnes, de quatre personnes. Nakumbuka hapa kwa Mangaza jeudi passé ya semaine passée ingine hapana hii, kulifariki mtu moja, ilikuwa usiku. Directeur wa masomo ingine huku ngambo za Panzi,
Epe chai pale tu.
nono hapana wa epe chai epe uzima, directeur alipoteza maisha pale ku parokia ya Kikatolika ya Chai.
Oh la la.
Huku mubarabara ya kwenda Walungu ngambo za Mshweshwe, gari ingine iliweza kupinduka na mtu mmoja aliweza kufariki.
Na tulipata kuko mtu mmoja aliweza kupiga masasi wenyewe wa ndugu yake, aliweza kutuconsulter, wanasema naye ameweza kufariki kisha kupigwa masasi na mambo ile. Bwana wazalendo wamedestituer Willy Mishiki, wanamshutumu mambo mingi madétournement, mais wazalendo nao wanamudestituer, naye anawadestituer, anasema naye anaformer yake groupe.
Mishiki.
Donc mambo itakuwa ya mambo ya bon, ile njo habari.
Kuko pardon, mtu mwingine anaandika hivi: hali ingine ya usalama mdogo ni hapa majuzi Pachikonyi, watu wawili walipigwa masasi na wajambazi. Kati yao kuna kuwa Bwana Mugisho Basase ndugu alipigwa risasi wakati pamoja na wakaaji wengine walikuwa na kimbiza wamwizi mwingine. Eh? C'était pale Chikonyi. Pole sana.
Pole sana kwa ndugu David Cikuru.
En tout cas, pole sana kwa wale watu wa Chikonyi.
Anazongezea mambo ya siasa. Mi naona inawezekana Bahati Lukwebo iko vraiment na ka pression.
Pression mingi.
Ukifuata vyenye Monsieur Pasia Katembere iko na Twitter, utacomprendre que vraiment Lukwebo nadhani anaweza kuwa alishapoteza sa 5 kilo. Naona na yenye alitweeter juzi anasema: allié d'état du chef de l'État Fatshi dont il vulgarise la vision, l'honorable Bahati Lukwebo est victime de cabales montées contre lui pour lui nuire, ainsi affaiblir l'union sacrée à travers laquelle il demande aux Congolais de soutenir le président.
5 ni ya kiloko. Tweet ya Katembera ile.
Ukiona mtu anaanza tweet tweet, tweet tano kumchana moya, kila siku tweet ya kuonesha ya kilio, oh banatuonea, manake ujue kama ule mambo iko ule mtu iko mshida.
Andika andika vile. Tutaongelea usile mambo ya constitution, tutaiongelea.
Naona kabisa matweet ya mingi. Mais ulisahau kusema kama Bahati Lukwebo alilomba pardon bwana David Cikuru.
Aliomba pardon
Ndio alilomba pardon, mais ukiona wale wa combattants wa UDPS kama video ziko zinapita, walisema kama kesho basione Modeste Bahati Lukwebo ku perchoir pale mbele, pale mbele wale bawewa wale ba combattants ya UDPS banasema bapendi malgré pardon yake
ya Sena. Ba milita UDPS. Bapeti
Abapendi bamuone.
abayuwe bili ya atoke tu, atoke mu byabo, ile pardon abo habaijue.
Sasa dunia iko nenda wapi? Hata mtu anaomba msamaha, mtu akiomba msamaha si
Bon,
Hakuna
mumhurumie.
Kamerhe alilomba musamaha, bakumusamehe.
kumsamehe tena. Hawakumsamehe.
Ba politiciens bajue Bible.
Bon, bile abijue ni faida njo ina compter zaidi. Mais tuseme babunduzi na équipe yenyewe waliweza kufungiwa,
Bale donc ile bale ba jeune ya UNC bote basi baini.
bajeunes ya UNC bameachiliwa, baliachiliwa jeudi mjini Kinshasa.
Mjini Kinshasa pale.
Najua balikuwa kule ku njo banaita bon, balikuwa ku DGM, balikuwa nachunga baba bebe kule.
Demia ama ndolo
Tumesikia wameweza kuachiliwa grâce ya intervention ya Chinyabuguma na wengine.
ya watu wengine.
Mais pia tuseme mjini Bukavu kulikuwa remise reprise. Pasteur Nicolas Kyalangalilwa ndio anakuwa meya wa muji wa Bukavu sasa, na vendredi walifanya remise reprise na Ladislas Muganza wa Kandwa na occuper sasa place ya Nicolas Kyalangalilwa huko comme directeur adjoint
Voilà. Maire de la ville. Manake Dirkaba, directeur de cabinet adjoint wa gouverneur.
wa gouverneur de province. Ile njo habari
Yani population nasikia tulishakuwa na maire de la ville wa mupya. Maire de la ville haiko tena Muganza wa Kandwa.
Muganza wa Kando.
Maire de la ville alishakuwa Pasteur Nicolas Kyalangalilwa.
Kilangalilo.
Si vile bwana David Cikuru alikamata madaraka officiellement ilikuwa vendredi.
ndio.
Batoto biko wanatufuata hapa, culture générale ile.